Kitabu hiki kinaitwa Kumbukumbu la Torati 28. Nimekisoma sana lakini huwa sichoki, ni sababu nakipenda. 28 huwa nakipenda, kinaanzaga pale. Huwa inatuelezea hivi: utakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizao leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia. Na baraka hizi zote zitakukujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako na mifugo na maogeleo ya ng'ombe yako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Bwana atailaumu, ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkononi mwako, naye yatakubarikia katika nchi akupeayo Bwana Mungu wako. Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake, kama alivyokuapia utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake. Wacha tufikishe hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu hapendi baraka. Hata saa hizi mimi nikiambiwa sasa ninahitaji kupewa, siwezi sema sitapewa. Nitakubali. Bwana Yesu asifiwe. Hata saa hii nikiambiwa niende Amerika nikahubiri, na ni baraka tu, nitaenda. Tatafuta mwingine hapa, niwache mwingine hapa, niende huko Amerika nikahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe mwenyewe mahali ulipo ukiambiwa utatoka hapo uende mahali pengine pazuri, utapawacha. Nani hapendi baraka? Kuna mtu hapendi baraka? Kuna mtu hapendi kuishi vizuri? Hapana, kila mtu anapenda kuishi vizuri na kila mtu anapenda baraka. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa hapa vile tunaambiwa baraka, hii baraka ni kusema ya kwamba lazima kwanza usikie sauti ya Mungu. Sababu hapa inasema itakuwa utakaposikia sauti ya Mungu wako kwa bidii, kutunza na kufanya maagizo yake yote iliyoagizwa. Yaani inamaanisha hivi, lazima kitu ya kwanza kutunza ni kusema ya kwamba kuna jambo ambalo hauwezi lifanya vibaya. Wakati unafanya hata unaweka vyombo, tuchukue nafasi kama tuchukue example kama umenunua kitu mzuri kama vyombo vya nyumba vile ambavyo huwa tunajua inaweza anguka hivi. Hiyo kitu unaweza itunza hata watoto wako wakomae. Uwe unasema hii kitu nilinunua nikiwa kasichana, nilinunua nikiwa kijana, na sasa hata nyinyi sikuwa na mtoto, hizi vitu ni mzee. Umeitunza kwa njia nzuri. Sasa hapa lazima utunze njia za Mungu. Na kutunza ni kusema ya kwamba lazima wewe ujiangalie, usije ukawa kinyume na yale mambo ambaye yanakasirisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiwa wewe mwenyewe utatunza kile ambacho Bwana aliweka ndani yako, basi nacho hicho kitu kitaanza kupata mazao. Ni sababu kila kitu kina mazao yake. Bwana Yesu asifiwe. Chochote unachokifanya kina mazao yake. Sasa unapotunza kukaa katika njia za Bwana, Unapotunza hilo jambo la wokovu, la kukaa na kuangalia sheria za Mungu, naye Bwana anasema ya kwamba atakuja kukuinua. Atakuja kukuinua. Bwana Yesu asifiwe. Atakuja kukuinua kwa njia ya kimataifa. Ni sababu hapa anasema ya kwamba atakubariki utokapo na urudipo. Wakati unatoka kwako, mahali unaenda unapata baraka. Unaporudi kwa nyumba yako, pia unakuwa baraka katika ile nyumba yako. Unakuwa baraka katika kila watu ambayo mnaishi nao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua kuna watu wanakuaga pilipili hata kwa ploti. Hata unasikia watu wakisema, we huyu haongeleshagwi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huyo haongeleshagwi. Huyo ni kama hata sio kama pilipili, ni mwiba. Umeshawahi kuona ile miti ambayo inaitwa mwiba, ile inakuaga inameaga huko kwa saa zingine kwa kichaka huko. Ile iko na miba miba. Hiyo huwezi jaribu hata kupanda juu yake. Hata ukakimbizwa na simba utapanda hiyo kweli? Unatafuta ile haina miba. Sababu hiyo ukienda kushika itakuduga, ukienda kukanyaga utakuduga. Sasa Mungu hawezi tembea na watu wa aina hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu ambaye hata ukiwa kwa ploti wanajua kwa fulani hatuwezi enda mahali pale hata kumwambia usaidizi ama kuongea na yeye. Bwana hapa anaongea kuhusu kutunza. Na unajua kutunza ni kusema ya kwamba mtu ambaye mko na yeye na mnaishi na yeye, ujue huyo ni kama Mungu. Sababu Mungu huangalia vile unafanya wengine, ndivyo na yeye akufanyie. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia ikasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizao leo. Maagizo, maagizo, maagizo ni sheria. Sheria za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Maagizo ni sheria za Bwana. Maagizo ile anakuagiza. Sababu pia hakuna mahali hakuna sheria. Hata pia ukija kanisani, hata kanisa hili lina sheria yake. Tukija kwako kuna sheria yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Isipokuwa sasa ni kama siku hizi ukienda hata kwa mtu unakutaga huwezi ingia kwa kiatu. Na kweli hata wewe unaona kweli ni kusafi, huwezi ingia na viatu, si ni kweli? Hiyo ni sheria ya kuonyeshana ya kwamba huyu mtu ni msafi, kwa hivyo sheria yake ni uingie hivyo. Sababu hata ukiingia ukiwa miguu tupu, mahali unakanyaga ni pasafi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kila kitu kina sheria yake. Na hizi sheria ambazo Mungu anaongea hapa ni sheria zake. Yaani lazima tuzifuate. Na hii ni lazima kama unataka kubarikiwa na Mungu. Lakini kama uko na shortcut, wewe wachana na Mungu. Mungu sio wa shortcut. Mungu hapendi shortcut. Kama wewe uko na shortcut yako, wewe wachana na Mungu. Wewe enda ufanye shortcut yako. Bwana Yesu asifiwe. Enda kwa uchawi, kwa waganga, huko ndio shortcut ziko. Lakini unakula siku kidogo, ndio utaenda leo ifanyike leo, na kesho ukue uko na pesa, na kesho kutwa ukue uko na pesa, lakini pesa hazitakusaidia sababu nyingi utakuwa ukirudisha huko na unaenda kumpelekea, na pia utakuta ya kwamba dakika ya mwisho kuna vile itakuja kukufanya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa Mungu wacha haraka sana. Wacha hiyo haraka. Mungu haendagi haraka. Kama Mungu angekuwa na haraka, alituambia Yesu mwenyewe. Isaia alikuwa ameongea kuhusu Yesu Kristo, lakini akasema Yesu Kristo atakuja. Hakukuja haraka, alichukua miaka zaidi ya miaka 500 ndiye akakuja. Na baada ya kukuja akasema ya kwamba mnaenda mbinguni kuwatengenezea makao. Amerudi kweli? Mmesikia ni kama Yesu amerudi? Si bado tunamgoja? Lakini si Biblia inasema bado anatengeneza makao. Wewe umemsikia Alice akikuja? Kwa hivyo hakunaga haraka sana wa Mungu. Kama unataka Mungu akupate vizuri, wewe omba bila haraka. Bwana Yesu asifiwe. Katika kuomba bila haraka Mungu anatenda. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa Biblia ikatuambia kwamba atakapo kutukuza juu ya mataifa yote ya dunia. Yaani Mungu anajua vile anainuaga mtu, na anajua vile anaweza kukuinua hapa duniani, na anajua hakuna mahali pengine anaweza kukuinua ni hapa duniani. Mbinguni hakuna kuinuliwa.
Huko kuna kiongozi ambaye ni Jehova. Umejua Mungu leo, umejua Mungu leo. Pengine ulikuwa na mambo makubwa ambayo imekufunga. Hatujui Mungu atakufungua kiwango gani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale hawakuwagi na vifungo, akikuja hapa ni one touch, baba yake inafunguka. Lakini unakuta mwingine amefungwa mpaka sasa umfungue, fungue, fungue. Kwanza hata utamfungua kwanza, hata kuota kwanza, kwanza uondoe kwa kuota, kuota usiku, kupigwa na mashetani. Angalau umtengenezee hiyo environment, angalau alale vizuri. Sasa umfundishe mambo ya kuomba polepole. Unaona bado anafunguliwa. Umfundishe mambo ya kukaa katika nyumba ya Bwana. Uanze kumfundisha kwa nini mtu anakujanga Sunday Sunday kila wakati. Tena afunguliwe hiyo, aende akifunguliwa, aende afunguliwe. Mpaka sasa mwenyewe akishafunguliwa zile vitu zake. Sasa kama yeye kwenda kwake na kutafuta hizo pesa, ilibidi sasa mpaka imalize mwaka mzima ndio sasa vitu zake sasa zianze kujileta. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Zianze kujileta. Na mimi nadhani hata sasa wakati uko na mtoto uko na bwana. Sasa uko na mzee, sababu haukuwa na mzee, si ndio? Ni vile tu hukukuja kunieleza, lakini ni sawa, tutaongea tu tukiwa wawili. Bwana asifiwe. Haleluya. Si ni baraka? Si hata mtoto ni baraka? Si ni baraka? So nataka kusema hivi. Saa zingine unaweza ona Mungu ni kama hana nguvu, hana uweza. Saa zingine unaweza ona ya kwamba ni kama vile ninaomba, ni kama Mungu hanisikii. Hata unaanza kusema ya kwamba ai, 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 ni kama hakuna Mungu. Hapana, Mungu yuko. Wewe ndio mambo mengine huko umejua vile inafanywa na lazima ufundishwe. Hey. Hauwezi sasa huyu mtoto huyu amebebwa hapa, ati sasa tumpeleke shule, ataenda kufanya nini? Si hata ni kuchokesha mwalimu. Yes. Sasa mwingine ako kiasi hiyo na anataka sasa kwa kiroho ako kiasi hiyo. Kwa kiroho ako kiasi hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Na anataka mambo yake iende sawa. Bwana Yesu asifiwe. That's why hata mimi mwenyewe nilizaliwa kwa nyumba ambaye hawakuwa wanajua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hata kitu ya kwanza wakati nilienda kusema nimeokoka, walinitema mate. Sababu wewe unatuambia umeokoka, umeokoka nini? Na kwetu hakuokokagu. Bwana Yesu asifiwe. Hata nikafika sasa kukaa kwa kanisa, nikakaa nikiwa kijana. Hata wakati naenda kufanya harusi, naenda naambia mama yangu, ananiambia wewe acha kutudanganya. Yaani hata unashindwa nani utaambia mtu akuwe serious? Because hata wanashindwa harusi, mtu kama wewe unaweza fanya wewe, tunakujua wewe mtoto. Sababu ametoka katika hiyo mazingira ambaye hata haina imani, haina imani hata kidogo. Yaani hata ijui namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Nikakuja nikapewa kanisa. Nilipopewa kanisa, akakuja, alikuwa amekuja kutembea, hata sio kanisa alikuwa amekuja kutembea. Nikamwambia na sasa lazima tuende kanisani sababu leo ni Sunday, alafu tukitoka kanisani tu uende home, nitakusindikisha. Tunaenda kanisani. Anaangalia kanisa, anashindwa sasa huyu anafanya nini? Na saa hiyo unajua kanisa niko na watoto wangu na mke. Sasa mimi nahubiria, na leo tumepata mshirika mmoja mama. Tumekaa hapo. Saa hiyo unahubiri. Mwambie vile Bwana atafanya. Akaniangalia, akaniangalia, akaenda kwa dada zangu. Akamwambia deni muangalie ndugu yako kama kichwa iko sawa. Kichwa yake ni sawa. Anahubiri nini sasa? Anatuambia ati anahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Akarudi, hata hakurudi kwangu. Si tumemaliza church? Ibada tumemaliza. Si tunaenda nyumbani. Hakurudi kwangu. Aliniambia sasa wacha mimi nifike, wacha wewe mimi naenda stage. Sababu anashindwa tunafanya nini na hawa wazimu, hata hawaelewi ni nini. Hakuelewa. Lakini akakaa miaka mingi. Akakuja akapata sasa, nikamwambia siku moja upite tu. Hakuwa anakuja kanisani. Na unajua alikuja saa ngapi? Yaani anakuja mpaka saa 7 imebaki kitu kidogo. Yaani ni haja ni mimi ndiye anieleze kile kitu anataka, lakini anajua mahali. Sasa nikamuelezea. Sasa anakuja kama saa 7 imebaki kidogo.
Sasa hiyo ndiyo anakuta mimi saa hiyo ndio nafanya deliverance. Anaanza kustuka. Ayo, kwani kuna watu? Kwani nini kuna nini? Kutoka siku hiyo ndiyo akaamini. Akaanza kusema hata nikipata wazimu pale kwa soko akihubiri sitamuuliza, nitaanza kuamini. Akaamini. Sasa leo ni muamini namba moja. Hawezi lala bila kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa angalia hicho kifungo alichokuwa amefungwa hiyo miaka yote mpaka uzeeni, sababu sasa ni mama mzee. Sasa ndiye anaanza kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Ndiye anaanza kuelewa mambo ya kuomba. Sasa na mimi nilizaliwa katika hiyo familia. Sasa na mimi miaka mingi nimekuwa na mashida mingi, sababu kabla na mimi nifunguke, nifunguke, nifunguke. Halo. Bwana asifiwe. Sasa kuna vitu zingine hauwezi pokea immediately. Sasa unaona Yesu mwenyewe anaangalia mtu, mtu anamwambia mimi ningetaka kuona. Anaangalia huyo mtu hivi, anatengeneza matope kidogo. Alafu anampaka mate, anampaka huko. Anamwambia enda katika mto Siloamu ukaoshe wapi? Kwa nini wengine anawaambia kwa imani yako upone, na huyu anamwambia wacha nikupake matope? Sababu anajua huyu mtu kufunguliwa ana vifungo vingi. Sasa huyu atachukua muda atengenezewe, alafu aende mbali kutafuta mto akaoge. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini kuna wengine anapatana nao hivi, anamwambia he, kwa imani yako imekupo, kulingana na imani ya mtu. Sasa kiwango chako cha imani kimezidi yale vifungo vyako. Sababu kutengeneza mtu akuwe na imani, sasa hapo ndio kazi inakuwa. Kutengeneza mtu akuwe na imani. Sababu huyu dada ndio nimuweke kwa maombi, ninamweka kwa maombi, namwambia enda uombe ufunge siku mbili, sababu ndio ile imani ianze kuinuka, ndio afunguliwe na aamini na aende, apande ndege aende na arudi. Si ni kweli? Sasa kutengeneza mtu katika hiyo imani ndio azidi zile vifungo vyake, ndio unaonaga mtu amekaa. That's why unakutaga mtu anasema hey, kweli hata tumeomba. Hey, tumeomba miezi 3 na mimi sioni mabadiliko. Hapana, kiwango cha imani kijafikia. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Na mtu hujengwa kwa imani na nini? Imani huja kwa kusikia neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo imani huingia na huanza kujijenga wakati mtu ameanza kusikia neno la Bwana. Neno la Bwana. Kwa hivyo kama huna nafasi ya kusikia neno la Bwana, kama na kusikia neno la Bwana utasikia namna gani? Utalisikia ni sababu unapata nafasi yako ya kutenga kuja kanisani na kwenda kanisani kusikiza. Alafu hapo unaanza kufunzwa, unaambiwa hapana, enda uombe. I think tumeanza kuomba. Hata unakutaga hapa tunaambia watu, we siku fulani ni siku ya maombi, watu wote waingie maombi wa hii kanisa, wanajua hivyo. Tunaanza ni kuanza kujengwa katika hali ya imani, ni sababu kila mtu ako na shida, na mahali popote mtu ametoka kwao kuna shida fulani. Kwetu kulikuwa wasichana waoleki, sijui kwenyu kulikuwa nini, ama bado iko tu. Unaweza kuta pengine kwenyu wanaume waoagi, kwenyu ni magonjwa itokagi kwenyu, kwenyu hata shida, hata kagari peke yake, kagari hivi kawezi patikana kwenyu, kagari peke yake hivi. Na siku hizi hata 100,000 ina kagari haiwezi patikana. Wewe huwezi jua kwenyu ni nini. Na kama hauta raise that faith, kama wewe mwenyewe utasimama katika pengo, ubomoe vitu zingine, haziwezekani. Hizi baraka hazikujagi hivi hizi tumeitwa hapa. Ati utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Na unajua kuna watu wamebarikiwa mjini, mjini ni hapa na mashambani ni huko tumetoka. Kuna watu wamebarikiwa hapa, wako na hizi manyumba unaona hizi. Na ukienda ushago, ile ng'ombe inatoa maziwa nyingi ni kwa fulani na anakuaga Nairobi. Si mnajua hivyo? Na ule mtu amejenga vizuri. Kwa hivyo hata ana shida wale wanakaa nyumbani, wale wanakuaga huko, na unakuta yeye ndio. Kwa hivyo ndio Biblia inasema utabarikiwa mjini na utabarikiwa mashambani.
Kusema ya kwamba kuna hizo baraka ni wewe bado hujafunguliwa kuzijua. Utazipokeaje? Sababu zinaongea kuhusu sisi. Haziongei kuhusu wana wa Israeli au walienda. Zinaongea kuhusu sisi. Na sisi tuna baraka zetu na kila mtu ana baraka yake ndani yake. Basi wewe utakuta ya kwamba hata sisi wote tukiitwa hapa wahubiri, kila mtu ana kipawa chake. Hata tuitwa manabii wote wapange laini hapa. Utasikia huyu ana profesa hivi, na huyu ako na hivi, na huyu ako na hivi. Kuna kitu unique, something unique katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Nikikuja kwako kushukwa, kuna vile wewe unashuka mwingine ashuki hivyo. Something unique iko ndani yako. Unless wewe mwenyewe ujue vile utasharpen that ka unique ako, kavutie watu wengi, lakini kasivute kama hakana Kristo ndani yake. Ni sababu kakivuta kakiwa na Kristo ndani yake, katavuta ambaye utajiri. Hata utakuta ya kwamba Bwana anafungua njia kwa njia kuu sana. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Acha niwaambie nyinyi watu ambaye mnafanya biashara kama huyu madam. Mtu mmoja alikuja hapa tukaomba na yeye. Alikuwa na 500. Akaniambia sasa nataka kuuza avocado hapa 500. Tukaomba na yeye. Kwa hiyo 500 avocado, hata sasa alibadilisha kauza vitunguu. Sasa ako na vitunguu, ako na kazi kubwa. Kuna wakati aliniambia ako na kazi ya 300,000. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini hicho kwa 500 zika multiply? So kuna kitu ambacho yeye mwenyewe aliamini na akajifungua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini kama wewe mwenyewe haujajua maana ya Mungu na kukaa ndani ya Mungu, wewe utaenda kuweka hizo avocado. Si mnajua avocado na kila mtu anakula siku hizi ziko na bei sana. Kila mtu anapenda avocado. Utaenda kuziweka, kila mtu atakuja akifinya. Hii unauza pesa ngapi? Hii unauza pesa ngapi? Anaenda, hii unauza. Ikifika jioni unazitupa kwa barabara, zimekuwa maji. Na ni watu wamefinya hawakununua. Haleluya. Lakini ukiwa na Yesu hata afinyi, anakuuliza ni mzuri niwekee 5. Niwekee. Zinaenda zote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa italingana wewe mwenyewe kiasi ambacho wewe umemwabudu Mungu kwa njia gani? Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza lazima tumeambiwa hapa. Kitu cha kwanza kusikia na kutii. Kusikia na kutii. Kwa hivyo kuna kusikia neno la Bwana, alafu unatii ile neno vile lililosema. Bwana Yesu asifiwe. Ukitii lile neno vile linalosema, linaanza sasa kukomaa ndani yako, alafu likikomaa linaanza kuleta matunda. Bwana Yesu asifiwe. Linaanza kuleta matunda ndani yako. Kila kazi unayofanya ni Mungu huelekeza mtu. Lakini kwa hiyo kazi lazima pia na wewe ujue kwamba hii kazi si yangu. Ni sababu kazi haikuwagi ya mtu. Mtu huweka kazi ni sababu ya wengine. Ifaidi wengine kama hujawahi jua. Hata ukijenga nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Si mwenye amejenga ile analalaga pale. Si ni ifaidi mtu. Wewe ukijenga nyumba nyumbani, si unasemanga amejenga ya rumu 3, 4, 5. Unalalaga rumu zote. Mahali unalala ni wapi? Kamoja kako. Na hata ka space ni kadogo mahali unalala. Kwa hivyo yako ni kidogo. Mtu hafanyagi kazi ni sababu unafanyia wewe mwenyewe. Fanya ni sababu ya Mungu. Ukifanya ni sababu ya wengine. Wengine ndio Mungu. Ukifanya ni sababu ya wengine. Nikija kwako ni serve vizuri, niongeleshe vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Awe mlevi, awe chokora, awe nani. Hapa kuna ingiaga hata chokora. Hapa kuna ingiaga walevi. Unapata ninahudumu hapa. Hata mzee mmoja alikuja akaniambia, na wewe unakuaga na roho mzuri. Nikamwambia hapana, ni kazi niliitiwa. Sababu anakuta chokora ako hapo tukiongea. Na anacheka na nacheka na chokora. Sababu ni binadamu. It's only that ana vifungo. Akitolewa katika hizo vifungo atakuwa mtu wa maana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na sasa kukosa hiyo kuamini ndio kunatuma mtu akae katika zile vifungo sana.
Lakini ukianza kuamini, unaanza kuona mambo makubwa yanaanza kufanyika katika maisha yako. Hata wewe unakuwa kifunguo cha kufungua wenzio, hata nyumba yenu. Sasa wewe ndio umegojwa kwa nyumba yenu, ukuwe tajiri, uwafungue. Umefundishwa mambo mengi. Uliona pengine ukiendesha gari, uliona ukiwa na kazi mzuri. Kweli uliona kwa ndoto kama uwe utafika huko, unafaa kuwa umefika hapo. Lakini kile kinachozuia ni wewe kutokujiamini. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu akatupa mfano mzuri. Hakuzaliwa kwa matajiri, kulikuwa matajiri, lakini yeye alizaliwa mahali ambapo ni Isameja, mahali ambapo ng'ombe zinakulia, kuonyeshana ya kwamba mama yake hata angepata hata shilingi hata moja ya kukomboa nyumba. So alizaliwa kwa umaskini. Lakini yeye wakati alipoanza ministry alifuatwa na watu matajiri. Bwana Yesu asifiwe. Ndani yako kuna kitu. Hicho kitu kikikoroga kikae, unaonanga mayai. Mayai, kuna watu wanasemanga nipigie mayai, inaitagwa macho. Si ni kweli? Tengenezee mayai macho. Mayai macho ni ile unaigonga tu unaiwacha hivyo, unaipindua. Lakini kuna wale wanakoroga, wanaikoroga yote inakuwa yote iko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Koroga hiyo, koroga katika jina la Yesu Kristo. Koroga hiyo kabisa, koroga Yesu ndani yako ajae kila mahali. Hata mkono yako kama ilikuwa inaiba, ikiona pesa iko chini haiwezi jipeleka yenyewe. Ikienda kujipeleka unasikia hapana, hiyo ni yenyewe, chukua. Lakini kama hujakorogwa vizuri, utakanyaga hata na mguu. Na unajua tu huyu ni brother, na hakuwa na fare nyingine na ameangusha 500. Na unakanyaga tu hivi. Alafu unaanza kupigia wengine makofi kumwambia leo ni baraka. Na unajua fulani ndiye ameangusha. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Na ukiingia kwa gari unajaribu kudoji doji hivi kwa conductor. Na unasema leo sijalipa. Hiyo usitoe testimony. It's not a testimony. Kama ulikuwa na fare, usiseme testimony unless yeye mwenyewe akwambie nimekulipia. Sasa mimi napadaga pale na naambiwa naenda town. Naambiwa nikipeana naambiwa mchungaji ni wewe. Yako siwezi chukua. Hiyo ni ya sawa. Hiyo ni baraka. Lakini ati sasa una hapana, hapana, don't. Don't usiseme ni baraka. Leo useme nimeiba. Leo shetani amenisaidia nimeiba conductor. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amekusaidia. Lakini ukiwa mtu wa Mungu, ni sababu unajua unayemtumikia na kila kitu, utaogopa nini? Utakuwa na shida gani? Kwani si unajua tu ni wakati huu jioni haijafika, Mungu anaweza fanya anything. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza fanya anything. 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 Mungu anaweza fanya. Haleluya. Haijalishi. Mungu anaweza fanya chochote kama unamwamini. Na anasema hivi, msiogope kwa wale wanaoniamini. Ni sababu wanaoamini Mungu, wanaoamini Mungu anatafuta nani anamuamini tu, na yeye amuaminie kila kitu duniani. Hiyo ndio kitu ambayo inachukuaga tu Mungu na inamstua tu. Ni nani atakaye niamini nami nimuaminie mali ya ulimwengu? Sababu mali na vitu vyote ni za Mungu.